يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، إنه قد فاز المتقون. قال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo kabisa, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi jalla jalaluhu, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hatuna cha kutufanya tufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ucha Mungu, sio duniani, sio akhira. Kwa mtazamo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu aliyefaulu ni mtu ambaye kwenye moyo wake na kwenye matendo yake pana ucha Mungu. Na ucha Mungu ni kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na ameyaamrisha, na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza na yanamkasirisha. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ufaulu ni kwa wacha Mungu peke yao. Unwani ya khutba yetu ya leo tutauzungumzia wasia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasia ambao aliyekuwa anampa kijana mdogo sana Abdullah ibn Mas'ud katika zama hizo. Alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam, ewe kijana. Enzi hizo na ghulam ni kijana ambaye umri wake ana akili lakini bado hajafikia umri wa baligh. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kijana mdogo design hiyo, anamwambia ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Ihfadhillaha tajiduhu tujahak, wa fi riwayatin tajiduhu amamak, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah subhanahu wa ta'ala akutangulie. Ihfadhillaha, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wanadamu, kaifa nahfadhu Allah, tunamuhifadhije Allah subhanahu wa ta'ala?
Tunamhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kwa kuihifadhi tauhidi yake, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, hatumwabudu isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kufanya ikhlasi katika ibada zetu, ibada zetu kuwa tunazifanya, hatuzifanyi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kifanya hivyo, Mtume akamwambia ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Faida yake, lau utamhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Ukiwa unahitajia kazi sehemu fulani na una connection, watu wametangaza interview za kazi, lakini wewe wakati unaenda tayari kuna mtu kasha kutangulia katika ofisi ile, aidha ndugu yako au jamaa yako, wewe na yeye mmeshibana. Sidhani kama utaenda kwenye ile kazi una mashaka na kuipata. Kwa nini? Connection. Sasa maisha yetu ya dunia yote kiujumla, anayeyaendesha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unahitajia connection, urahisi wa maisha yako, kwanza ihfadhillah, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuelekeza na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Ukishafanya hivyo, connection, ihfadhillaha tajiduhu tujahak, kwenye kila unaloliendea utakuwa na connection ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pana kufeli hapo katika mambo? Ikiwa yule ambaye yeye yudabbiru al-amra fa'alun lima yurid, amekutangulia katika mambo yako yote. Ni mwanafunzi unahitaji kusoma, unataka kuelewa masomo yako, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Wewe unahitaji mke, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Kazi zako haziendi vizuri, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Unahitaji pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Kwa hiyo siri ya kutoboa popote unapohitaji kuingia, muhifadhi nani? Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Man amila salihan min dhakarin au untha lanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah kashasema mwenye kufanya mambo mema wa kiume au wa kike, binadamu wa design hiyo, lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillaha tajiduhu tujahak. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akamwambia, idha sa'alta fas'alillah, Wa idha sta'anta fasta'in billah. Idha sa'alta, utakapoomba, una shida ya kuomba chochote, kwa sababu la yakhlu al-insanu min hawaij, hakuna binadamu asiyekuwa na shida. Madamu kwanza umemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye amekuhifadhi, umemhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala na Allah amekwisha kutangulia kwenye kila jambo lako. Lingine, idha sa'alta fas'alillah, utakapohitajia kuomba muombe nani? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sio utakapohitajia kuomba mtafute tajiri akusaidie. Maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapohitajia msaada wa chochote kile, nimebanwa mimi, nina dhiki, nahitaji msaada wa kitu fulani, hata kama sio wa pesa, msaada wa aina yoyote, fasta'in billah. Na kila siku mimi na wewe tunaposwali tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, wewe tu ndiye tunayekuabudu na Allah, wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Kwa hiyo tuwe wa kweli kwenye hili. Uislamu umemhimiza tajiri kutoa, kwa sababu tajiri anatakiwa atoe, na Uislamu umemzuia maskini kuomba kwa watu. Idha sa'alta fas'alillah. Kwa hiyo ni wajibu wa tajiri kutoa na ni wajibu wa masikini kufanya nini? Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha kariha lakum thalatha, Allah kuna mambo matatu anayachukia sana kwenu nyinyi. Kwanza, qila waqala, maneno ya kuambiwa. Umesikia habari sehemu unazitangaza kama zilivyo, una react kwa nini nimesikia fulani kasema. Wa kathratu sual, kuwa ombaomba. Sawa, tumia 5,000 hapo ya vocha. Tumia 5,000 umeweka vocha ya jeli. Wewe mwenyewe ujinunulie vocha ya 5,000. Alafu mimi unaniomba vocha uniambia shilingi ngapi? 5,000. Wewe mwenyewe tu kama una 10,000 yako mfukoni, ukienda dukani vocha unanunua ya buku. Mimi unanipigia simu unaniomba vocha ya shilingi ngapi? Inna Allaha kariha lakum thalath. Allah anachukia kuombaomba. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiomba thamani yake inashuka. Na Uislamu kuna vitu unavihifadhi vitano. Katika hivyo vitu vitano ni irdul insani, ni heshima ya mtu. Kwa hiyo Mtume akamuhusia huyu mtoto mdogo sana, anamwambia idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billah. Halafu maneno yanayofuata akamwambia wa'lam, sasa tambua kwenye hiyo utakapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikaidi ukaamua kwenda kuomba kwa watu, wa'lam, tambua anna al-ummata, ya kwamba lau umma mzima lau ijtamaat, utakusanyika ala an yanfa'uka bishai'in, wakunufaishe wewe kwa kitu chochote. Lan yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, hawatakunufaisha wewe isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia.
Yaani kwa mfano una njaa, ili njaa iondoke unatakiwa kufanya nini? Kushiba, si ndio? Tunaweza kukusanyika binadamu wote na chakula tukakupa na ukala, ila kwa sababu anayeiondoa njaa sio chakula chako, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akiamua haushibi, hautoshiba, hata kama utakula hazina zote za duniani. Pengine wewe ulipokaa unaamini ya kwamba furaha yako maishani ni kuwa na pesa. Tuamue dunia nzima tuwe tunaleta kwako wewe kodi utajirike. Madamu furaha ndio lilikuwa lengo lako na furaha iko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiamua usifurahi, hautofurahi. Kwani ni wangapi nyie mnasikia walikuwa wanajitahidi sana kutafuta pesa, siku waliozipata ndio siku waliokufa, watu wakarithi. Alinufaika na alichokitafuta. Wa'lam, hii inatakiwa kuwa aqida ambayo Muislamu anaishi nayo, asikubabaishe yeyote kwa chochote, hana cha kukufanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atake. Yaani yoyote, ni bosi wako, ni tajiri yako, muheshimu, ila asikubabaishe kwa chochote, kwa sababu hana cha kukufanya wewe isipokuwa Allah afanye nini? Wa'lam anna al-ummata, tambua ya kwamba lau umma wote utakusanyika kukunufaisha kwa chochote, kama Allah subhanahu wa ta'ala hajakiandika, hakuna manufaa utayapata. Hivyo hivyo, wa ijtamaat, na lau umma utakusanyika wakufanyie figisu, kukutoa ulipo, wakuharibie mambo uliyokuwa nayo, lam yadhuruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alayk, hawatakudhuru wewe isipokuwa kwa kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Amekuandikia. Ujumbe kwa ufupi, unapoishi katika harakati zako za maisha, kwanza muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, ishi vizuri na watu kwa kuwaheshimu, lakini wasikubabaishe, kwa sababu hakuna aliyekuumba wewe, hayupo. Hawa wengine wote tunategemeana, wote tunategemeana, tunatofautiana tu kiwango cha kufanya nini, kiwango cha kutegemeana. Mwisho Mtume akamwambia, kwa nini? Kwa sababu rufi'atil aqlamu, kwenye haya maisha ambayo sisi tunaishi, kadari zimekwisha kuandikwa tayari na kalamu imekwisha kunyanyuliwa, wajafati suhfu, na zile peji ambazo zimekwisha kuandikwa tayari zimekwisha kauka. Ama wajafati suhfu, na wino umekwisha kufanya nini? Umekwisha kukauka. Hakuna tena mwenye kukupangia wewe maisha yako yatakavyokuwa. Maisha yako yamekwisha kupangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ishi kwa kumuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote asikubabaishe, lakini heshimiana na watu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya.